Ninaamini wakati wa mabadiliko, kipenga cha mabadiliko kimepigwa na hakika Watanzania wako tayari kwa mabadiliko. Jambo dogo ambalo ninaweza nikasema ni kwamba ninamshukuru Mungu, ninaingia na Mungu akinijalia kwenye nafasi hii kushinda, na inshallah nitashinda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ninaingia kuwa kiongozi nikiwa msafi, sina deni na mtu, sina ahadi ya mtu. Rekodi yangu, fikra zangu, mitazamo yangu, utendaji wangu wa kazi, ninaamini unakwenda kuniweka huru kwenye kiti cha urais. Sitoogopa yoyote, sitomwonea aibu yoyote, kwa sababu sina sababu ya kumwonea mtu aibu, wala sina sababu ya kujionea mimi mwenyewe aibu. Sijawahi kushika nafasi yoyote ambayo nitasema labda kuna kimemo enzi hizo kitaniletea shida, wala sina mtu yoyote niliyewahi kumbeba, wala sina jambo lolote nililowahi kulificha, sio mimi, sio chama changu. Kwa hiyo kama kuna faraja ambayo Watanzania wanayo kupitia mimi na mwenza wangu hapa Mheshimiwa Devota Minja, ni usafi wetu, ni upya wetu, namna ambavyo utakavyotuweka huru kwenye kufanya maamuzi. Nchi inahitaji mabadiliko, wala hakuna shaka yoyote, nchi inahitaji mabadiliko. Na pengine tunachelewa kufanya mabadiliko kwa sababu kila anayeingia rekodi yake inamfunga kwenye maamuzi. Fikra zake na mitazamo aliyoishi kwa muda mrefu inamfunga kwenye kufanya maamuzi. Na pengine chama chake kinamfunga kwenye kufanya maamuzi. Chama changu ni kisafi, mimi mwenyewe ni msafi, mgombea mwenza wangu ni msafi, hatuna mawaa yoyote yatakayotuzuia kwenda kufanya uamuzi wowote kwa mustakabali wa nchi yetu.